Okay, the internet has it all, all about the Grammys. Grammys za kuelekea mwaka 2024. Aha, sasa category zake zimekuwa released officially. Nomination hizi ni nomination ambazo zitakuwa na categories 60, na kwa haraka haraka nina list, baadhi ya list ya categories ambazo zimetajwa ama nominations ambazo zimetajwa. Sasa tukianza na Best African Music Performance, yuko Asake pamoja na Olamide Amapiano ngoma yao, lakini pia iko City Boys ya Burna Boy, iko Unavailable ya Davido akiwa na Musa Keys, lakini pia Rush ya Ayra Starr, lakini pia Water ya Tyla. Kuna nomination nyingine iko Album of the Year, ambapo Album of the Year album ya kwanza ni World Music Radio ya Jon Batiste, lakini pia The Record ya Boygenius, Endless Summer Vacation ya Miley Cyrus, Did You Know That There Is Tunnel Under Ocean, Beloved ya kwake Lana Del Rey, iko pia The Age of Pleasure ya Janelle Monáe, lakini pia iko Guts ya Olivia Rodrigo na Midnight ya Taylor Swift. Pia iko SOS ya SZA. Category nyingine ni Song of the Year ambapo kuna A&W ya kwake Jack, lakini pia iko Anti-Hero ya kwake Jack pia, and also iko Butterfly ya Jon Batiste. Humu ni categories ambazo Taylor Swift amekuwa featured. Nakumbuka kwamba lately nimekwambia Taylor Swift mwaka 2023 ni kama umekuwa mwaka wake mzuri sana kwa sababu ameshine katika awards nyingi sana ambazo zimetokea kwa mwaka 2023 ameshinda, lakini pia amepata nominations kibao. So all about now she's also in the Grammys. Tukienda category nyingine ni Best New Artist. Humu kuna kina Grace, kuna Fred, kuna Ice Spice, kuna Jelly Roll, kuna Coco Jones, kuna Noah Kahan, lakini pia Victoria Monet na The War and Treaty. Category nyingine ni Best R&B Performance. Aha, kuna Summer Too Hot ya kwake Chris Brown, iko Back to Love ya Robert Glasper, iko ICU ya Coco Jones, lakini pia iko How Does It Make You Feel ya Victoria Monet na pia Kill Bill ya SZA. Nyingine ni Best Melodic Rap Performance. Aha, hii hapa iko Sitting on the Top of the World ya Burna Boy featuring 21 Savage, iko Attention ya Doja Cat, iko Spinning About You ya Drake na 21 Savage, iko All My Life ya Lil Durk pamoja na J. Cole, iko pia Low ya SZA. Winding up na baadhi ya nominations ambazo zimekuwepo katika Grammys za mwaka 2024. Hizi ni zile nominations ambazo ni kubwa. I will wind up na Song of the Year. Song of the Year iko A&W ya Jack, lakini pia iko Anti-Hero ya Jack pia ambaye amemshirikisha Taylor Swift, iko pia Butterfly ya Jon Batiste, iko Dance the Night ikitoka katika Barbie the album, ambapo yuko Caroline Alain, yuko Dua Lipa, yuko Mark Ronson, yuko Andrew Watt na songwriter akiwa Dua Lipa. Lakini pia iko Flowers ya Miley Cyrus, lakini pia iko Kill Bill ya Rob Bicel, iko Vampire ya Daniel Nigro. Oho, hizo ni baadhi ya nominations ambazo zipo katika Grammys na watu ambao wamekuwa nominated ni kama hao. Lakini sasa kikubwa zaidi, I'm telling you, tunasubiri kuona Africa ikishine katika stage za Grammys. I don't wanna wait for this because tayari mimi ni kama nishawaona washindi wangu. Unadhani ni wangapi watashine katika stage za Grammys? Burna Boy, Davido tumeona ni watu ambao wameshine pale, wamekuwa nominated, lakini pia Asake. Unadhani hawa ni watu ambao watarudisha Grammys Africa ama unadhani wanaweza wakakwama kwa namna fulani hivi? Je, ni msanii gani atashinda Grammys nyingi kati ya Asake, Davido pamoja na Burna Boy? Mimi naitwa Whitney Wanda, hii ni Manara TV.